Naweza kusema kwamba kikubwa nashukuru umeweza kupata pointi tatu na mchezo kwa ujumla ulikuweza kuwa mgumu kwa sababu unajua ni mchezo wa kwanza katika group stage, lakini sisi tulikuwa tunahakikisha tunaweza kupata pointi tatu na plani ilikuwa ni kupata pointi tatu katika mchezo wa kwanza kwa sababu unatupa dira katika michezo inayokuja.
Malengo ya Simba ni kufika nusu fainali hadi fainali ya mashindano haya. Unaona hilo linaweza likatimia?
Hilo linaweza likatimia kwa sababu sisi tunapiga step by step, lakini tunaangalia mechi baada ya mechi. Kwa hiyo na kikubwa sisi kama wachezaji tunaangalia maelekezo ya mwalimu anayotupa, na sasa hivi tunarudi katika viwanja vya mazoezi, tumeangalia wapi tulipokosea, wapi tuna mapungufu ili kuweza kuhakikisha tunarekebisha kuelekea katika mchezo unaokuja na hatimaye tuweze kuqualify kuelekea katika hatua zinazofuata.
Wewe ni mzoefu kwenye mashindano haya, umecheza robo fainali nyingi kwenye mashindano ya CAF pamoja na mashindano ya Afrika. Ni kitu gani ambacho unaendelea kujifunza kupitia mashindano haya makubwa?
Kikubwa kwamba naweza kujifunza kitu ambacho nachoweza kuwa najifunza kila siku, mpira unazidi kubadilika, na kikubwa kinachotakiwa kila mpinzani unayekutana naye unabidi kumheshimu, na nadhani kikubwa ambacho tunachoweza kusema tukifuata sisi ambao plani yetu tunaweza tukafanikiwa. Kwa hiyo naweza kusema kila mpinzani tutakayekutana naye sisi tunampa heshima na tunaingia kwa kuwaheshimu wapinzani wetu wote ili tuweze kupata pointi tatu.